Tofauti kati ya bibi na girlfriend ni ipi? Nitakusihi tafadhali uweze kuwatch hii video hadi mwisho ndiposa uweze kuunderstand tofauti kati ya hayo mambo mawili ama hao watu wawili. Kulike, kushare, kucomment is absolutely free. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya subscribe na ufinye hiyo notification bell. Kwani iko nini? Tunapiga hii kitu mpaka inatoa moshi. Number one, wife ama bibi. Bibi ni kama chocolate, unaikula kidogo, unaiweza ukaiweka. Unaweza ikula kidogo kidogo, ama ukiwa umetosheka unaweka, utakuja kukula baadaye. Hivi namaanisha hivi, bibi ni yule mwanamke ambaye yuko pale, ukienda shughuli zako ukirudi, utampata pale, utampata amekushughulikia, amekuoshea manguo, amekupikia, amekufanyia mambo ambayo wewe mwenyewe hungeweza kufanya. Bibi ni yule ambaye anakulindia watoto, anawafundisha watoto ama anawakuza watoto kwa njia ambayo inafaa. Bibi ni yule ambaye ako na wewe katika hali ya ugumu na hali ya raha. Bibi ni yule ambaye anakusupport emotionally, financially, physically, spiritually, sexually, everything. Bibi ni yule ambaye anakujali, anakujulia hali, anataka kujua mahali ulipo, anataka kujua je, umekula? Una feel vipi? Je, una nyege? Na ungetaka style gani? Bibi ni yule ambaye anakuwekea siri zako. Bibi ni yule ambaye anakuheshimu. Bibi ni yule ambaye ukimhitaji yuko hapo kwa ajili yako. Huyo ndiyo chocolate, sababu unaweza ukamkula wakati wowote ule ambao unataka bila ya kukuwa na wasiwasi. Hebu tumwangalie girlfriend. Girlfriend ni kama ice cream, itakubidi uilambe haraka haraka before imelt. Hii ama huu msemo una maana gani? Girlfriend ni yule mwanamke ambaye hayuko na wewe hapo, na kwa sababu hayuko na wewe hapo, basi ako na watu wengi. Watu wengi wanamtaka. Wakati wowote atarambwa na mtu yeyote, kwa sababu hajaweka commitment na wewe. Ndio maana anaitwa ice cream. Unafaa uirambe haraka haraka before imelt. Kumelt ni kuenda kwa mtu mwingine. Unaweza kuwa umezubaa zubaa alafu jamaa mwingine akapita na yeye. Huwezi mlaumu kwa sababu hiyo ni kama ice cream. She's not yours. She's not your wife. She's not somebody whom you will call yours. She's just a girlfriend. And a girlfriend can be taken away by anyone. I'm not saying kuwa bibi haizi chukuliwa, ila bibi una imani kuwa hako hapo wakati wote ule unamhitaji, unless umfail ama uanze kumfanyia sarakasi. Lakini for a girlfriend, girlfriend atatafuta mahali ambapo atafeel ako sawa, yani kuna wale ambao wanatafuta mahali penye wako na pesa, kuna pesa, kuna mambo ambayo anafurahia zaidi ya wewe. So akipata yule ambaye ana provide more than you, wewe labda unampatianga 50 bob, anapata mwenye anampatia 70 ama mwenye anampatia 100, ataenda na yule wa 100, anakuacha wewe wa 50 bob hapo. Hapo ndo mahali wanawake wengi huwa wanakosa kuelewa, wanakosa kupata bwana kwa ajili ya tamaa. So girlfriend ni kama ice cream, utahitaji ama unafaa kuiramba haraka haraka before imelt. Wewe ukipata girlfriend, wacha kusema ati sijui mna date, sijui bado mnapimana, sijui mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, bado mnajuana. Mnajuana nini? Wewe ukijua ukipata girlfriend leo, kesho dinya.
Usikae na mtu one week ati bado mnapimana. Unapima nini? Eh? Miezi 6, miezi 5 unafaa ukuwe ushajua huyo mwanamke. Oa. Mtu ana date 10 years, 1 year, 2 years, you are still dating. What are you dating? Mwanaume mwingine akikuja kupita na yeye unaanza kusikia vibaya. Mwanamke mwingine akikuja kupita na bwana chali yako unaanza kusikia vibaya. Ati men are dogs. Men are not dogs. It's you who has not taken an initiative of having a husband or having a wife. Nyi kazi yenu ni kudate na kudinyana. You have no plans of marriage. Na if somebody comes and alambe hiyo ice cream ipotee, unaanza kusikia vibaya. Girlfriend is like an ice cream. You have to lick it fast, very fast, before it melts. A wife is like a chocolate. You can eat it, keep it aside, eat it at any time you like, or even store it anywhere you like. You'll still find it and still continue eating it. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. See you in my next video.